Moja story ambayo sasa hivi imekuwa ikitrend sana huko Instagram ni kuhusiana na Harmonize kukosa tuzo ya MTV. Na nikukumbushe kwamba Harmonize alikuwa anashiriki kwenye tuzo hizo na aliweza kuchaguliwa kwenye kipengele cha msanii bora Afrika, lakini alikuwa anashindana na wasanii mbalimbali kutoka Afrika akiwemo Nasty C kutoka South Africa, lakini pia kutoka kule Nigeria alikuwa mtu mzima Burna Boy. Lakini tuzo hizo ambazo zilikuwa kwa muda mrefu zikiendelea kufanyika ama kwa watu kupiga kula, lakini kwa upande wa Harmonize amefanikiwa kukosa, maana kukosa pia ni kufanikiwa. Lakini kwa upande wa Burna Boy ndo anayeshikilia tuzo hiyo ya msanii bora Afrika. Kwa hiyo Harmonize ameweza kukosa, lakini baadhi ya watu wametoa komenti nyingi na kuanza kusema kwamba Harmonize ingekuwa pale WCB hadi sasa hivi basi tuzo hiyo angechukua, kwa sababu WCB nafahamu kabisa kwamba kitu kama hiki lazima angekipromote na akafanikiwa kuchukua. Lakini kwa upande wa Harmonize amechukulia tu kama changamoto, kwa sababu ukiwa unashindana na mtu kuna mawili, kuna kupata na kukosa. Kwa hiyo kwa upande wake amekosa, sio kitu ambacho kinamfanya azidi ku drop chini na asiendelee kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo hiyo inampa imani kwamba anaweza kupambana. Lakini pia nikukumbushe kitu kimoja, unapokuwa kwenye kipengele kimoja cha kugombania tuzo kama hizi kubwa na mtu mzima kama Burna Boy, lazima uwe mkubwa na uwe na watu wengi ambao wataweza kumpindua Burna Boy, kwa sababu nafahamu kabisa kwamba Burna Boy ndio msanii ambaye sasa hivi amekuwa akishiriki ama akishikilia tuzo ya kuvunja kwa uuzwaji wa album kule London. Wasanii wa Afrika wote ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava ama muziki kiujumla, tuzo ya kuuza album kule London ni Burna Boy ndo anashikilia tuzo hiyo. Kwa hiyo ni msanii mkubwa sana, msanii ambaye anafahamika na watu wengi, lakini pia watu ambao wanamfuatilia wanamsupport ile kinoma noma. So kwa upande wa Harmonize ilikuwa ni changamoto sana kumpindua msanii kama huyo, lakini watu wanasema kwamba angewepo pale WCB lazima angechukua tuzo hii, kwa sababu WCB ni chama la wana na WCB ina watu wengi, kwa hiyo wangeweza kumpromote Harmonize na akaweza kuchukua tuzo hiyo. Lakini kwa upande wa Harmonize akasema kwamba tu hizo ni changamoto, kwa sababu kwenye mashindano kama haya lazima kupata na kukosa, na kupata inasababisha na mashabiki jinsi gani ambapo wataweza kupigia kula, lakini pia inategemea na watu ambao unao au mashabiki ambao unao. Ndio unaweza kuwa na mashabiki wengi lakini wakawa hawapigi kula kwa sababu wengine hawana simu, kwa sababu zile zilikuwa ni tuzo ambazo unaweza kuvote kupitia mtandao. Kwa hiyo kwa upande wa Harmonize ndio hizo sababu ambazo ameweza kuzitoa. Lakini kwa upande wa Burna Boy ameonekana ni mtu ambaye ameweza kuchukua tuzo hiyo kwa sababu ana watu wengi ambao wanamfuatilia, lakini pia watu hao wanatumia simu za smartphone ambako imemfanya msanii kama Burna Boy kuchukua tuzo hiyo. Lakini kwa upande wa Harmonize yaweza kuwa moja sababu yake ya msingi kwamba ana mashabiki wengi, lakini yaweza kuwa mashabiki wengine hawajaweza kumpigia kula, ndio sababu ambayo inaweza kumfanya Harmonize asiweze kuchukua tuzo hiyo. Lakini angechukua tuzo hiyo ingekuwa ni mara ya kwanza kabisa kwa msanii Harmonize kuchukua tuzo ya msanii bora Afrika, ambayo ingeweza kutuwakilisha vizuri sana Tanzania na kufahamika Afrika mzima kwamba muziki wa Bongo Flava unazidi kupaa na kuwakilisha dunia ni mzima. So hizo ndio story ambazo kwa siku leo nimeamua kusanua. Lakini kwa upande wa Harmonize akaona sio kesi, Burna Boy ni mshikaji wake na ameweza kushinda tuzo hiyo, akaamua sio vibaya akimpost kwenye mtandao wake wa Instagram, akampost kwenye akaunti yake ile account again, lakini pia akampost kwenye akaunti yake Harmonize TZ. So ameonekana ni mtu ambaye amekosa tuzo lakini hana kinyongo chochote na msanii Burna Boy, yeye ni mwanae kabisa na amechukulia kama tu changamoto, kwa sababu amefahamu kabisa kwamba Harmonize na Burna Boy, Burna Boy ni msanii mkubwa kwa kushindana na Harmonize. So ilikuwa ni ngumu sana kumpindua kama kwenye tuzo kubwa kama hizi ambazo Burna Boy alikuwa anashiriki. Kwa upande wa Harmonize ndio hayo ambayo ameweza kufunguka, lakini ameonekana ni mtu ambaye sio ana mawazo sana kuiwazia hiyo tuzo, anachukulia tu kwamba changamoto, lakini next time anaweza akachukua kwa sababu atakuwa na uzoefu, lakini pia fanbase yake itakuwa inaongezeka. So hizo ndio story ambazo kwa siku leo nimeamua kusanua. Cha kufanya kuendelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Niachie comment yako kwenye comment section uniambie kwa hiki ambacho nimekusanua kwa siku ya leo. Bye bye.